Tunaangalia namna gani uthubutu, kujituma pamoja na kuweza kupambana kwenye maisha kunaweza kukutoa sehemu moja na kukupeleka sehemu nyingine.
Yeah. Kupeleka sehemu nyingine.
Wengi wako mtaani ama vibarazani, time hii anaamka akajifunga kanga yake ya kifua, anashinda hapo. Ukimuuliza anakuambia sina mtaji, siwezi kufanya biashara, kwa hiyo mimi niko tu ni mama wa nyumbani. Hawezi kutumia ubunifu wowote kujiongeza kupata kipato. Yani wengi ambao wako tu hawana shughuli maalum, ukimuuliza atakwambia shida ni mtaji wa biashara. Lakini huyo mtu unaweza ukamkuta na simu janja kali kabisa kuliko hata ya kwako wewe Umi ambaye uko nayo hapa ofisini. Yani ana bando la kutosha, anaweza akaingia kwenye internet na akafanya kitu chochote, lakini atakwambia hana mtaji. Lakini kuna watu ambao wamethubutu kupitia mtaji mdogo waliowahi kuupata, wakaweza kuanzia pale padogo walipoweza kuanza, na hatimaye sasa hivi wana story nyingine kabisa. Wamepiga hatua na wamekuwa ni hamasa kwa wafanyabiashara ama watu wengine ambao wanataka kupiga hatua za kimaendeleo. Kama Bi Mariam ambaye tuko naye hapa Jamvini.
Eliakim Kihingi.
Ehe, Alhamisi ya leo umemalizia majina mawili ya mwisho.
Mawili. Mimi nilikuacha uanze na la kwanza, wajina wako mwenyewe. Wakina Mariam hamna baya.
Hilo kabisa haijawahi kutokea.
Mwenyewe ana sura ya upole.
Sio tu kwamba huwa tuna sura za upole, ni wapole.
Wewe kuna wengine micharuko wewe.
Habari ndio hiyo. Sio wengi, wachache. Lakini kina Mariam we.
Kwa hiyo kuna Mariam na Mariam. Sasa labda wakina Mariam sasa.
Yule ambaye ulimsoma juzi.
Unakutana kina Mariam wewe.
Eti yule ulomsoma juzi.
Unakuwa micharuko hatari.
Timburahati.
Aiwe. Ushasikia mtu anaitwa Mariam, mama Mariam mpaka kaimbwa. Huyo huyo hatari.
O mamu, wanajitaga mamu wao.
Oh.
Utasikia mara mamu wa da, mara mamu nini.
Mamu sijui nini nini huko, mamu vitu vitu gani?
Sio namkumbuka mamu lakini.
Sasa kuna wakina Mariam. Ukisikia wakina Mariam ndo hawa sasa ni wapole.
Watu fulani hivi hawana kabisa kabisa.
Hawana mambo mengi, hawana mapepe.
Niko hapa kwa ajili ya kulithibitisha hilo. Karibu sana Mariam kwenye Jirani.
Asante sana.
Asante kwa kufika hapa na kuitikia wito wetu kuja kushare na majirani story yako, ambao kwa namna moja ama nyingine kuna mtu tu itampa hamasa, kuna mtu itamfanya ule uoga wa kuthubutu ama kujaribu utamuondoka. Sisi tunasema aibu mbaya ni kukaa na kuomba, lakini hakuna aibu kwenye kutafuta pesa. Haijalishi unatafuta, unafanya biashara gani, mradi ni halali.
Na inaingia kwenye pochi yako.
Shughuli yoyote halali au biashara au kazi yoyote halali ambayo inakufanya utoke uende ukatafute pesa, hiyo sio shughuli ya kuionea aibu.
Ndio.
Kwa hiyo tutafurahi tukisikia kwa kifupi story yako, kwa sababu ulitusimulia kwamba wewe ulianza kama mfanyabiashara unauza maji ya kandoro mtaani.
Uza maji.
Ndio, ndio.
Ukawa mama lishe.
Ilikuwaje?
Ndio. Asante sana mtangazaji, kama ulivyo
Sasa hii maiki yako kama iko mbali kidogo.
Akisogelea ingekaa hivi.
nitaisogelea tu.
Hivyo ni sawa?
Ndio.
Lakini umekaa sawa.
Ndio.
Maka unaweza usogea ukajikuta umekaa hivi afu unaona kama mgongo mwisho unauma.
Hauko comfortable.
Hapo sawa.
Hapana. Ndio, kama jinsi ambavyo umenitambulisha kwa majina yangu naitwa Mariamu Eliakim Kihingi, ni mjasiriamali, niko pale Kariakoo, ninauza perfume, niko mtaa wa Mafia na Jangwani. Mimi nilianza biashara na mtaji mdogo sana wa shilingi 30,000. Wakati naanza biashara hiyo nilianza biashara ya maji. Nikawa natembeza maji yale ya Kandolo kwa wakati ule, tukawa tunatembeza barabarani. Natembeza barabarani, nilikuwa nanunua mfuko mmoja kwa shilingi 4,000. Kwa hiyo nilikuwa nanunua,
Mfuko mmoja wa shilingi 4,000 ni
Unakaa vina nini vingapi?
ulikuwa
sio kile kipakti kimoja cha kunywa.
hapana, ulikuwa bando kidogo kubwa.
Okay. Ambalo linakuwa na vifuko vingapi ndani yake?
Vilikuwa ndani vina mfuko 40. Kwa hiyo nilikuwa nanunua shilingi 4,000, mimi nauza shilingi 50 kila moja.
Aha.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya hiyo biashara kwa siku naweza nikauza hata mifuko mitatu, kwa sababu nilikuwa nimeweka nia na juhudi. Sikukata tamaa na niliamini kwamba kwa kuanzia hapa naweza kufika mbali. Kwa hiyo baada ya kuzunguka kwa muda mrefu ikatokea fursa ambayo wakati huo kulikuwa na rais alikuwa madarakani, alikuwa ni Mkapa. Kwa hiyo Mama Anna Mkapa akawa amejenga majengo pale Kurasini anaitwa Wama ya Mama Anna Mkapa ya fursa sawa kwa wote. Kama mliwahi kusikia, nafikiri nyewe mlikuwa wadogo.
Yes. Hiyo wama lakini nimeshaisikia.
Ndio, alisa ndio akawa ametujengea majengo pale Kurasini.
Yes.
Kwa hiyo akawa Kusanya wale mamalishe wengi ambao walikuwa wanatembea mtaani. Basi na mimi nilipata hiyo fursa.
Kipindi hicho bado unatembeza maji au ulikuwa umeshabadilisha biashara?
Wakati huo ndio nilikuwa natembeza bado maji.
Okay.
Baada ya kipindi hicho kufika hiyo fursa, ndio nikabadilisha biashara kutoka kutembea mpaka kukaa sehemu moja ambayo ni pale Kurasini, geti namba 5. Hayo majengo yalikuwepo makubwa, ndani kulikuwa na majengo mawili ambayo wamamarishe wengi walikuwepo pamoja na babarishe. Kwa hiyo mimi sikuchagua kupika chakula bali nilichagua kuuza vinywaji. Wakati ambapo wale wanapika chakula, mimi nauza vinywaji pale pale. Nimefanya kazi hiyo kwa muda kama wa miaka 5 kwa malengo makubwa kwamba nikitoka hapo lazima niende sehemu nyingine. Kwa hiyo sitaweza kubaki hapa kwa muda mrefu. Nilifanya nikawa natunza pesa, nikapata kiasi cha pesa, nikaanza kufungua biashara ya kusafiri. Nikaanza
Ngoja kwanza, katika hayo mapito yako yote, ameenda mbali hapo, ameenda haraka.
Ameenda mbali sana.
ndio.
Twende.
Changamoto ambazo ulikutana nazo wakati unafanya biashara ya kuuza maji barabarani. Unajua mara nyingi unakuta mtu anauza maji, lakini kwa mtazamo mwingine mtu anaweza kuangalia kwa jicho lingine kwamba yani kuna changamoto ambazo unakutana nazo barabarani, kwenye magari, mtu anakuita majina mabaya. Wewe ulipitia changamoto gani hapo?
Kiukweli kwa wakati ule ni tofauti na sasa. Sasa hivi ndio mambo yamebadilika, watu wanaweza kukuona hivi na vile, lakini kwa wakati ule fursa, kila mtu alikuwa anaangalia fursa yake atoke vipi. Wakati huo hata watu wakubwa kwa kipindi hicho walikuwa wanafanya biashara ndogo tu ambao mimi nawafahamu. Kwa wakati huo walikuwa na biashara ndogo na waliweza kuvuka. Changamoto zilikuwepo kusema ukweli, wakati ule tulikuwa tunakamatwa na hawa watu wa jiji, wakikuta unauza mazingira ambayo sio rasmi, unaweza kuchukuliwa dumu lako la maji.
Kwa hiyo ulikuwa unatia kwenye yale madeli.
Nilikuwa naweka kwenye deli, alafu mimi nachukua ndoo naanza kutembea, yakiisha tena narudi kwenye deli kwa sababu shilingi 50 tu.
Na ulikuwa unauza bei gani, bei gani?
Kwa hiyo ulikuwa unapata wewe ukinunua 4,000 alafu ukiuza kwa shilingi 50 kwenye lile nani moja la maji unapata shilingi ngapi?
Tulikuwa tunapata kama 4,000 hivi.
Faida unapata 4,000. Okay.
Kwa hiyo ndo nilikuwa nafanya hivyo. Baada ya kupata hiyo fursa,
Ulisema ulipata fursa Kurasini ukawa unakaa geti namba 14. Hiyo fursa ulikuwa unafanya nini? Unakaa unauza maji ama ulibadilisha biashara?
sikubadilisha biashara.
Ah, ukaacha sasa kutembea mtaani ukawa unakaa.
Nikaweka pale kulikuwa na mamalishe wengi na watu wengi wa bandarini geti namba 5 walikuwa wanakuja pale kula chakula. Kwa hiyo watu akishakula chakula moja kwa moja atakuwa na kiu ya maji. Kwa hiyo walikuwa wauza maji pale hakuna na walikuwa wachache.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikaona kwangu hii ni fursa. Wakati ambapo mamalishe wanauza hapa chakula, mimi nikiuza hapa maji, vinywaji kama soda na juisi na vitu vingine kama hivyo, nitapata hela. Kwa hiyo mimi niliposikia tu hiyo fursa imetangazwa, na mimi moja kwa moja nikaenda pale, nikaanza biashara hiyo ya maji, nikawa nauza, watu wakitoka maofisini wanakuja kula pale mchana, basi na mimi nikawa nauza vinywaji.
Okay, sawa.
Ndio.
Na kipindi hicho tayari ulishakuwa na familia ama bado ulikuwa kwenye harakati tu za kujitafuta kimaisha?
Nilikuwa tu kwenye harakati ya kujitafuta kimaisha, nilikuwa tu na mtoto wangu mmoja.
Okay.
Ndio.
Na hukuwa na mwenzi kipindi hicho?
Hapana.
Hukufikia, mimi nimezungumzia kuhusiana na mambo ya aibu. Wanawake wengi huwa wanaona aibu kufanya baadhi ya shughuli kama hizo za kuingia barabarani, kutembeza maji, wengine wanatembeza matunda siku hizi, wanauza vifurushi kwenye foleni.
Vifurushi tunaviona.
Ehe, lakini wanawake wengi huwa wanaona aibu, wanafikiria kwamba labda nikikutana hata na mtu ninayemjua au anayenijua anaweza akasema, Mariam nimekutana naye anauza maji. We, hiyo haikukufanya pengine labda kusema nitaona aibu, nitakutana na mtu na vitu kama hivyo?
Unajua aibu inakuja kwa sababu ya nafasi ulionayo au sehemu uliopo. Mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini na tayari ukumbuke nilikuwa na umri mdogo afu tayari na mtoto. Mtoto ambaye nimemzaa mimi bila kuwa na familia, kwa kumaanisha kwamba nimeolewa. Alafu yule mtoto anahitaji huduma na mimi pia nahitaji huduma na niko kwenye jiji kama hili la Dar es Salaam. Ilikuwa ni lazima kufanya. Na unaona watu wengi ambao hawataki kuthubutu, kuna nafasi ambao wanayo kwenye familia yao au watu wao wa karibu.
Kwa hiyo unakuta ni mtu anaamka asubuhi, anakula, anaoga, lakini kama chakula hamna kabisa, kama hakuna nafasi kabisa hata ya kulala na nini, huko kwa ndugu tu unaweza kubweteka. Mimi nilikuwa msichana mdogo tena mzuri. Sasa hapa ni umri huu wa kwangu
Wacha.
Saizi umekuwa kibonge sana.
umekuwa mkubwa, lakini niko hivi. Fikiria nilivyokuwa msichana mdogo, nilikuwa mzuri zaidi.
Kichuna. Kichuna.
Nilikuwa mzuri na shepu nzuri, lakini nikaona shepu yangu haiwezi kuniingizia pesa. Labda shepu ingeweza kuniingizia kwa kujiuza, na mimi siwezi. Ni lazima kufanya kazi za mikono ili niweze kuingiza pesa, niweze kumudu maisha yangu pamoja na ya mtoto wangu mdogo ambaye nilikuwa naye.
Na ulitokea wapi?
Kwa mimi kwetu nimezaliwa mkoa wa Mara. Mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Rorya.
Okay.
Ndio.
Okay, ndugu yake na Juma, eh?
Dada yake kabisa.
Dada yake.
Juma hayo.
Juma.
Na vipi kuhusiana na vishawishi kutoka kwa wanaume? Inawezekana wewe umeingia unasema mimi bwana lazima nipambane na mtoto, lazima nitoke kwenye hii hali ngumu ya maisha, lakini unakutana na wale wanaume wa kware. Mariam wewe ni mtoto mzuri, unatembeaje na maji barabarani?
Kama hivyo unasema mwenyewe ulikuwa mdogo na mishepu.
Njoo nikuweke ndani. Yaani kuna hivyo vishawishi ambavyo unakutana navyo hao wateja ambao wanakuja kununua maji. Vipi kwa upande wako?
Ni kweli vishawishi vilikuwepo. Na ukizingatia wakati ule wanawake walikuwa wengi, sio wengi kama wakati huu. Sasa mimi nilikuwa tayari nimeshang'atwa na nyoka. Kwa hiyo nikiona tu jani nashtuka, kwa sababu tayari nilikuwa na mtoto mdogo ambaye naye nilipewa kwa mazingira hayo hayo. Alafu tena nipate mwingine, pana, ilikuwa ni kujilinda sana sana, tena kwa kujichunga vibaya sana, kwa sababu tayari nilishaumwa na nyoka na sikutaka tena kuongeza mtoto mwingine juu ambaye tena atakuwa na historia kama huyu wa kwanza.
Okay. Ndiyo.
Sikutaka. Kwa hiyo mimi nilifanya kazi kwa juhudi, kwa juhudi sana, bila kujihurumia na bila kuchoka. Nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kuanzia saa 1 asubuhi, nakimbia mapema pale kulikuwa na magari yanapita ya Pepsi, sijui kama sasa hivi hapo, yanatembeza barafu, yale mabarafu makubwa hivi. Kwa hiyo unawahi mapema, unaenda kununua lile barafu lako, unaweka kwenye deli, kwa sababu friji zilikuwa haziko nyingi kwa wakati huo kama wakati huu.
Ndiyo.
Unajua wakati huu fursa ni nyingi, zimesambaa fursa nyingi.
Ni kweli.
Mimi binafsi nashangaa eti mtu anakaa anasema hana kazi.
Ehe.
Nashangaa sana sana, au kujiuza, au kila siku anaanza kukuomba hela, naomba 10,000, naomba 5,000.
Au anaenda kujiuza, kuuza.
Mtu ana simu labda ya 300,000, ya 400,000, alafu anaomba shilingi 10,000, 5,000.
Maisha. 10,000.
Na umkosi online.
Nenda na yuko online ana bando.
Yupo wote active.
Kwa nini hilo bando asilitumie kuingiza hela? Kwa nini hiyo simu asitumie kuingiza hela? Wapo vijana wengi wanatumia bando zao pamoja na simu kwa ajili ya kufanya matangazo, wanaingiza hela, wanaingia TikTok live, wanaingia Instagram, wanatangaza biashara hata kama hana mtaji. Mimi mtu hawezi kuniambia leo eti sina mtaji nikakubaliana naye. Hapana, unaweza kwenda dukani kwa mtu ukamuomba tu kupiga picha. Kupiga picha tu na kuweka kwenye simu yako mwenyewe ukaondoka. Hakuna mwenye duka anaweza kukataa.
Ni kweli kabisa. Uliwezaje kupiga hatua sasa ulivyotoka kwenye biashara ya maji?
Ndio.
Hatua yako ya kwanza ambayo unaona kabisa kwamba sasa mabadiliko yalianza katika maisha yako, ulikwenda kufanya shughuli gani?
Baada ya kutoka kwenye maji pale Kurasini, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mimi ni mtu wa Musoma. Kwa hiyo pale kwetu kuna Ziwa Victoria, niliingia kwenye biashara ya dagaa kwa sababu tayari nilikuwa na mtaji wa kujimudu. Nilifanya biashara ya dagaa kwa muda kiasi, ilinipa mafanikio makubwa kwa kweli.
Ulikuwa unaenda kuchukua kabisa nyumbani?
Yaani nilikuwa naenda tena, sio pale Musoma mjini. Mimi nilikuwa naenda kisiwani.
Wacha.
Watu wengi wananifahamu ambao tumefanya nao biashara hii. Tulikuwa tunaenda visiwa, wengine Irugwa huko, Ukala. Tulikuwa tunaenda Buruza, visiwa tofauti tofauti.
Msiwa.
Nanunua zile dagaa kwa sababu mimi tayari hapa nilikuwa nimeshakuwa mwenyeji hapa Dar. Kwa hiyo nilikuwa ni rahisi kwangu kuchukua dagaa kule Musoma, pia ni nyumbani.
Mjini.
Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kuchukua na kuja hapa Dar nauza narudi tena Musoma. Kwa hiyo ikanipa nafasi nzuri kiukweli, nikaweza kupanga nyumba nzuri, nikawa nakaa Kijichi, nyumba kubwa kabisa.
Wow. I see.
Nikapanga kwa biashara hiyo ya dagaa.
Malizia hapo ni ya dagaa. Biashara ya dagaa ina ugumu kiasi gani? Maanake nasikia ukichelewa kidogo wanaharibika, ukishindwa kuwatengeneza vizuri wanaharibika. Sasa sijajua dagaa wako wewe ulikuwa unawatia labda chumvi au labda unawakausha au
Hapana, mimi nilikuwa nachukua dagaa wabichi waliokauka kabisa.
Ah, okay.
Sio wale dagaa wa kukaanga, hapana.
Ah, wadada Martha sasa wa kukaanga na wasema.
Sio wale samaki. Dagaa wa hapana. Mimi nilikuwa nanunua dagaa wale wanawekwa kwenye magunia ambao hapo Kariakoo Shimoni wanapima kwa kilo, wale wakavu.
Mm. Mm. Ah, wale wakavu, si ndio eh?
Kwa hiyo kuweka kwenye magunia, tunaleta hadi hapa, tunasafirisha.
Ah.
Haikuwa ugumu kwa kweli.
Mm.
Sema niliwahi kupata changamoto kwenye hiyo biashara kwa sababu mzigo wangu uliwahi kuzama kwenye maji.
Ulizamaje?
Yani nimetoka kisiwani.
Ulitamani udumbukie ukauokoe.
Yani nilikaa mwezi mzima nalia.
Aise.
Ilikuwaje?
Mimi nilinunua dagaa zangu kisiwani vizuri. Nikaja nao mpaka Musoma mjini, tukapakia kwenye magari. Wakati huo nilishavuka sasa kutoka kuleta hapa Kariakoo, nikawa naenda sasa mpaka Tunduma, mpakani mwa Tanzania na Zambia.
Mm. Mm.
Nikawa nimeshafika, yani nimefika mtaji mzuri ambao kweli hata mimi nilijivunia kwamba Mungu amenisaidia. Kweli nikachukua dagaa vizuri na tumeweka kwenye matandam, kuna magari fulani yanaitwa tandam, tukaweka. Tulikuwa wengi tunashirikiana.
Mhm.
Kufika mto Mbalizi, yani ni mbele kidogo ya Mbeya mjini, kwa wale wanajua kuna mto unaitwa Mbalizi.
Mm. Mm. Mm.
Gari lile likadumbukia kwenye mto. Yani dagaa wote wakaloa na biashara ikawa imeishia hapo.
So mchezo. Ikafia hapo.
Ikafia hapo.
He.
Kiukweli nilivunjika moyo. Nikarudi nilikaa mwezi mzima nalia ndani. Yani ndio ilikuwa mtaji wote, kilichobakia ni nauli tu ndio nilikuwa nayo.
Mkisikia biashara zina changamoto jamani, sio rahisi.
Changamoto ndo kama hizi.
Biashara sio rahisi kweli.
Mm.
Lakini takiwa kuvunjika moyo na kubaki pale pale. Ukianguka unajikunguta alafu unasimama unaenda.
Wewe uliwezaje kusimama sasa ukatoka hapo?
Nilikaa mwezi mzima ndani nalia.
Unalia
Sasa nikasema nitalia humu ndani mpaka lini?
mpaka lini?
Kodi ya nyumba nayo italia, mwanangu naye
Mwanangu atalia.
Hata
atalia na nini. Nikaamka. Nikatoka hapo kwa mara yangu ya kwanza nikaenda Dodoma. Nina historia pia ya kuishi Dodoma kwa muda mrefu. Ndio mara yangu ya kwanza kwenda Dodoma.
Kilichokupeleka hasa nini?
Ukahama sasa.
Kilichonipeleka hasa ni biashara. Nilisikia kwamba kule kuna watu wamevuna alizeti.
Mhm.
Kwa hiyo kuna kijiji fulani kinaitwa Dabalo, na historia nayo pale Dabalo. Kwa hiyo wananijua vizuri. Nikaenda pale Dabalo, nikaenda nikanunua mbegu za alizeti. Kununua mbegu za alizeti unaleta Dodoma mjini. Tunakamua alafu tunauza mafuta.
Mm.
Kwa hiyo nilienda pale Dodoma mjini, mimi ni Dabalo, nikanunua magunia yangu ya alizeti, nimebakiza 200,000 tena hiyo.
Mm.
Nikanunua mafuta yangu, nikaja pale Dodoma mjini, palikuwa panaitwa Mnadani, tunakamua.
Mm.
Kwa hiyo ikawa mimi kila siku lazima niwe mjini au niwe Dabalo. Kutia nia kabisa ili nianze upya. Pamoja na kwamba nilianguka chini, lakini sikubali kufinyiliwa chini. Niliamka nikaenda nikaanza tena upya. Mtu ambaye nilikuwa na uwezo wa kukodi tandam ya kunipelekea dagaa Tunduma, wanauzia wa Zambia na Wakongo.
Unaanza sifuri.
Alafu naanza upya kwenda na 200,000 kuanza kukamua mafuta. Alafu wale wakamuzi wale waliokuwa wanafanya kazi mashine walikuwa na makusudi moja.
Mm.
Mafuta ya wanaume wanakamua asubuhi na mchana mpaka saa 12.
Mm.
Ikifika usiku wanaanza kukamua mafuta ya wanawake,
He?
Mm.
wakiamini watalala, kwa hiyo watawaibia yale mafuta.
Kumbe hiyo ilikuwa ni mbinu hiyo ya kufanya uhalifu kwenye mali za watu.
Mbinu yao eh?
Ili wewe ukate tamaa, uvunjike moyo, ili uibiwe uone hakuna faida.
Da.
Lakini mimi nilikuwa na shangazi yangu mmoja, sasa hivi ametangulia mbele za haki. Yaani nilikuwa nasimama, amechoka kwa sababu umri wake ulikuwa unanizidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa bado mdogo. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kusimama usiku kucha.
Nguvu kidogo ipo. Aise, unapambania jambo lako.
Kabisa nasimama. Nasimama usiku kucha mpaka yule mkamuzi, namkumbuka jina, anaitwa Juma, akaniambia wewe Mariamu, wewe itakuwa kwa kiliwi.
Akaona mwanamke kiboko.
Akasema cha kwake akiliwi. Yaani usiku yuko macho, yani ukikohoa tu yupo.
Yupo.
Mwanya wa kuiba hakuna.
Hakuna kiukweli kabisa. Nilifanya ile biashara kwa juhudi sana. Kutoka 200,000 kipindi kile kile mpaka nikafikisha milioni 2. Kwa kipindi kile kile cha msimu ule ule nikafikisha milioni 2.
Wacha. We, kumbe inawezekana bwana.
Inawezekana.
Lakini juhudi zinahitajika na kujitoa hasa, kwa sababu nikisikia namna ambavyo ulijitoa kwa ajili ya kufanya hizo biashara na kusimamia, yani tu huo usimamizi wa kusema mimi bora nikose usingizi, nichoke, nifanyaje, lakini lazima niwepo pale ili nihakikishe mzigo wangu umefanyika, yani kazi yangu imefanyika vizuri na ninaondoka na mzigo wangu uliokamilika.
Zinahitajika na kujitoa. Na faida yangu.
Ilikuwa pia sio mchezo.
Ilikuwa sio mchezo. Na unaondoka tena usiku kwa malori. Unaondoka tena unarudi Dabalo, unawahi kabla msimu uishe. Maana msimu ukiisha basi alizeti zimekata mpaka mwakani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilimaliza msimu, nikabadilisha msimu. Baada ya msimu wa alizeti kuisha nikaingia wa mahindi.
Ukahamia kwenye biashara ya mahindi.
Nikaingia kwenye mahindi pale pale, nikaunganisha msimu. Nikafanya biashara ya mahindi, nikanunua mahindi kwa milioni 2, nikaweka, nikahifadhi, nikasafiri kwenda nyumbani. Kwa sababu wakati huo nilimchukua mtoto wangu nikampeleka nyumbani. Kwa hiyo ikabidi niende kule Musoma kwenda kumwangalia pia na kumchukua. Nilivyoenda kule nikamchukua mtoto wangu, nikarudi naye hapa Dar, nikamweka nyumbani na msichana, mimi nikarudi Dabalo kuangalia mahindi yangu, nikayachukua nikaja nikauza. Nilivyouza baada ya kumaliza msimu nilipata milioni 4.
Zikaongezeka.
Zikaongezeka yale 4, zikawa milioni 4.
Ulipata milioni? Kutoka kwenye 200,000. Kumbuka tumetoka kipindi kile 200,000.
Ilikuwa 200,000. Okay. Nilianza alizeti, baadaye nikachukua mahindi nikayahifadhi. Nilikuja kuyauza mwezi ambao mavuno yameisha. Ndio nikauza kwa milioni, sio cha msimu, baada ya mavuno kuisha kabisa.
Kipindi ambacho sio cha msimu yani. Okay.
Okay.
Kwa mwezi wa 12 wakati mvua zinaanza kunyesha.
Sawa.
Tunarudi.
Tunaendelea, tuko na Azam TV, tuko na Mariam, yeye ni mfanyabiashara, ana story nzuri sana ya mafunzo, story ambayo inakupa hamasa wewe ambaye hujui uanzeje, ama wakati mwingine unakata tamaa kwa sababu unaona mambo ni magumu, pengine umeshajaribu, umekutana na changamoto kama ambazo naye kazisema alizipitia nyingi hasa, lakini ukifika hapo unasema mimi basi tena siwezi.
Ana story nzuri sana ya kujifunza.
Lakini Absa Temo anasema mada zenu zenye tija kwa jamii safi sana. Huyu dada anafaa kwenye kutoa hata lecture na training tena kwa malipo, kwa wengi wajifunze. Hongera sana dada, kaandika kupitia YouTube channel yetu.
Asante, asante sana.
Sawa, tuna muda nao pia unakimbia sana. Sasa tumalize kwa haraka haraka. Baada ya kumaliza biashara ya mahindi, baada ya kwenda kwenye alizeti, hapo tulishatoka kwenye biashara ya dagaa ambayo ili ukapata hasara, ukaja ukapata milioni 4.
Si ndo akapata milioni 2, milioni 4.
Uliwezaje kupanda zaidi na kufika kwenye hatua ambayo sasa umekuwa ukawa mfanyabiashara mkubwa ambaye unasafiri mpaka kwenda nje ya nchi?
Ndio, asante. Baada ya kuona kwamba nilifanya kazi sana, nikapata hela ya kusafiri alafu baadaye ikapotea. Nikaona ni wakati sasa wa kufungua duka. Ni wakati sasa nifungue duka la pamoja nikae ili niweze kukaa, kufanya biashara ya kukaa, sio ya kusafiri tena. Nikapata chumba pale Dodoma, wakati ule ilikuwa bado chumba bei ndogo sana, shilingi 50,000 cha biashara. Nikalipa pale, nilikuwa na kiwanja changu hapa Mbagala, Maji Matitu nakumbuka.
Huku Dar es Salaam Mbagala.
Hapa hapa wakati ule nafanya biashara dagaa nilinunua, nikakiuza. Nikauza, nikachukua na ile hela ambayo nilikuwa nayo nikaongezea mtaji, nikafungua kiduka kidogo pale Dodoma, barabara 9. Nikafungua biashara ile, nikaanza na kiduka kidogo tu. Nilianza na shilingi kama milioni 6 mtaji. Kumbuka niliuza kiwanja changu huku nikaongezea milioni 4, kalipa kodi, na hapa da ujue nilikuwa napajua kwa sababu nilikuwa naishi hapa.
Ndio.
Nikaja hapa nikafunga mzigo wangu. Kwanza nilianza na biashara ya vifaa vya ushonaji. Zipu, uzi, tetroni, silk, watu hao wanaojua wanafundi cherehani ndio walikuwa wateja wangu.
Yes.
Niliona fursa pale One Way, kulikuwa na mafundi wengi cherehani, alafu hawana duka la kununua vifaa. Kwa hiyo nikafungua pale One Way barabara ya 9. Nikaanza na hiyo biashara. Baada ya muda nikafungua maduka mawili. Nikawa na duka la biashara ya vifaa vya ushonaji pamoja na ya vipodozi.
Aise?
Pale pale Dodoma mjini kafungua. Baada ya muda nikaendelea na biashara, nikaendelea na biashara. Sasa ikawa imefikia hatua tunakuja kununua huku Dar mzigo, watu wanasema oh, ukiwa na hela ukienda Dubai, ukienda yani sasa hivi Dubai kila kitu ndio watu wanatoa huko.
Kariakoo ya dunia.
Yani wakati ule ilikuwa ni Dubai sana kabla China haija hit, yani haijawa kali, yani ilikuwa ni Dubai.
Ne. Aja.
Sasa na mimi nikawa natamani huko Dubai naendaje na mimi sijasoma la saba na Kiingereza sijui.
Uko unasema hizi ni fursa za wasomi hizi.
Na ni kweli hujasoma.
Ni kweli. Sasa nikawa najiuliza nitaendaje?
Okay.
Nitafanyaje? Na mimi natamani kwenda huko nipande hata na mimi ndege. Na mimi
Ndege.
Jamani.
niende. Kwa sababu mimi
Mariam alikuwa na maono ya mbali na anapambana.
Akapande ngazi za ubini kwanza.
Mimi napenda.
yani nikatamani, yani nikawa nasema nitaendaje, nitaendaje? Nitaendaje, nitaendaje? Siku moja nikaenda benki. Nikamwambia yule wa benki pale nataka kwenda huko Dubai lakini sijui naendaje.
Nimecheka kama naijua story.
Benki ulienda kwa sababu ulikuwa na shughuli zako za kipesa ama ulienda tu kwa sababu?
Huwa nafanya nao kazi, naweka hela yangu, nasafiri naweka hela benki na kuja kuchukulia huko.
Aha.
Ujue nilikuwa natokea Dodoma na kuja huku Dar.
Okay. Ah, kwa ukaenda pa ukamuuliza.
Kwa hiyo nikamuuliza mi nataka niende huko Dubai wanaendaje? Basi akaniambia ukitafuta mtu wa kwenda utaenda. Sasa mimi huku Dar sio mwenyeji, nitaendaje? Na mimi nimeshatoka huku, watu wanaoenda huko Dubai siwajui. Akaniambia una hela? Nikamwambia unatakiwa uende na shilingi ngapi? Akanambia kama dola 20,000 hivi unaweza kwenda. Ni shilingi ngapi ya Tanzania? Wakati ule dola ilikuwa bei ndogo kama 1200 kama sikosei. Akanambia ukiona milioni 30 tu unaenda. Akanambia hivyo, nikamwambia sawa. Nikarudi Dodoma. Nikafanya kitu ambacho mtu mwingine hawezi fanya.
Hapo hapo.
Tunarudi. Hicho kitu ambacho hakiwezi kufanya ka story fulani.
Ah, nyinyi watu wana story tamu jamani. Hapo nataka kujua hicho kitu ambacho mtu aliamua kujilipua, maana sisi tunaita kujilipua ili atimize ndoto yake ya kwenda Dubai.
Kitu gani? Nakumbuka alishauza kiwanja akafungua duka.
Tunarudi majirani.
Hakujua kama biashara itaendelea au itakufa.
Mariam hapa muda huu kwa kuyafupisha kidogo ili tuweze kukamilisha tuendelee na mambo mengine. Umesema ulitamani sana kusafiri kwenda Dubai kwa ajili ya biashara kwa sababu uliambiwa fursa nyingi za kibiashara ziko Dubai.
Alifanya kitu ambacho
Kama una pesa ukifika Dubai basi umetoboa. Na wewe ukatamani, lakini pia ukawa unahofia kwamba elimu yako ni ndogo na unasafirije, unapataje connection ya kuweza kufika Dubai?
Kiingereza hujui,
Ukaambiwa kwamba bwana wewe ukiwa na kama milioni 30 unafika. Ukarudi Dodoma, ukapiga tukio la ajabu
la kushangaza
Ajabu.
la kushangaza.
walimwengu.
Ulifanyaje?
Kiukweli hilo tukio nililopiga, yani mtu ambaye amesoma hawezi fanya hicho kitu. Ambaye amesoma hawezi. Hawezi.
Ulifanyaje?
Niliuza duka lote na kila kitu, nikapata ile hela yote yote nikauza, nikachukua hela, nikaondoka.
Ile biashara yako ambayo ulipambana, ulikuwa unaenda kufanya nini Dubai au ulikuwa hujui?
Nilikuwa najua kwamba nikienda kule Dubai sitabaki hapa nilipo. Sasa hii kikwazo ambacho kitanifanya nisiende ni mtaji, ni mtaji.
Ni yale maduka. Okay.
Sasa hela natoa wapi? Milioni 30 natoa wapi?
Hilo milioni 30 anatoa wapi? Ndio ikabidi apige biashara zote alizokuwa nazo na maduka.
Piga zote nikapata milioni 35. Nikaondoka.
Maamuzi magumu.
Nikaenda Dubai.
Sana.
Nikaenda Dubai, nikakata ndege, wakanielekeza namna ya usafirishaji, nitasafirishaje mzigo kuleta huku Tanzania na nini. Mimi nikaenda huko huko Dubai mbele kwa mbele. Nikasema mimi sijui Kiingereza, sijui lakini mimi nitaenda, nitanunua. Nakumbuka mamangu aliita watu chumbani pale wasali kwa sababu mimi napanda huko kwenye ndege nisije nikaanguka.
Mama akaona tena hili jambo hili linaweza likawa ni janga la kitaifa.
Nikaenda kweli, nikafika Dubai kweli, nikafika nikakuta maduka, nikanunua mzigo. Ile business card ya watu ambao walikuwa wanasafirisha mzigo ninayo. Kwa hiyo kila duka mimi nikifika nafanya hii hapa, hii hapa, nagusa,
Unaangalia.
Una point tu.
naandika kwenye kalkuleta bei, wananiandikia, Hivyo nalipa naondoka. Alafu wakati nimeenda Dubai mara ya kwanza nilichukua vifaa vya ushonaji.
Ulichukua bidhaa gani ulivyokuwa Dubai?
Mm.
Ah, zile zile biashara zako.
Zile zile nilikuwa nazijua vizuri. Ndio maana sikutaka kutoka kununua vitu ambavyo sivijui.
Mm.
Ulifanya vizuri.
Lakini bahati mbaya niliyoipata huko Dubai, nilipewa mzigo nusu mzima nusu umeharibika.
Mm.
Na nimekuja huku nimeukuta.
Karagabaho.
Lakini sikukata tamaa.
Mm.
Nikaendelea kufanya biashara pale Dodoma. Baadaye ndio ikaanza fursa ya China, China. China, watu China sasa hivi China ndio China. Nikasema mimi hiyo China hainipiti.
Naenda.
Naenda.
Hii tena naenda mwanzoni mwanzoni.
Ah, mi napenda huu uthubutu jamani.
Ehe.
Nikasema hii China sasa hivi naenda mwanzoni mwanzoni kabla watu hawajashtuka. Nikasema huko huko ndo tunaenda. Bahati ndio ipata China, kuna jirani yangu alikuja Dodoma, akaniambia na yeye anaenda huko. Kweli tulienda wote. Nikanunua mzigo wangu vizuri, nikaja nao hapa nikauza. Kwa kweli ndio historia yangu ikabadilika, nikatoka na Dodoma nikahama.
Ukarudi tena mjini.
Nikaona sasa hapa ninakuja kukaa karibu na matajiri wenzangu.
We Mariamu we.
Kule Dodoma sasa nikasema amna, tachelewesha kupata hela kule.
Ndio.
Nikaja hapa Dar, nikakaa kweli, nikasema nikae jirani na matajiri wenzangu. Nikatafuta chumba, kapata, nikaanza biashara, nikawa naenda China. Wakati mwingine yule ndugu yangu tulienda naye alinitambulisha kwa yule agenti. Kwa hiyo ikawa sio kazi kubwa tena, naweza kutuma hela kwake, akanitumia mzigo.
Mm. Mm.
Kweli nikaendelea, ninamshukuru Mungu. Baadaye nikaona hii vifaa vya ushonaji kulitokea changamoto, ukifungua jola vile vipande vinavyobaki mwisho huwezi kuuza. Nikawa na marundo marundo ya vitambaa.
Hasara tu.
Mm.
Nikasema hii inabadilika. Sasa na mimi nilikuwa kama unavyoona napenda kujipenda, napenda kunukia.
Mm.
Nikachagua biashara ambayo naweza kufanya bila stress.
Mm.
Vipodozi nilikuwa nafanya lakini vina stress nyingi.
Mm.
Ukikaa kidogo, wakati ule TFDA sasa hivi hawapo, wako TBS.
Mm.
Mm.
Wakati wetu tulikuwa tuna TFDA.
Mm.
Wamekuja wamekamata, mara hiki sijui kimekuwa hivi, mara hiki kimekuwa hivi, na mimi sijui kuvisoma kwa sababu elimu yangu pia ni ndogo.
Mm.
Mm.
Nikasema nataka biashara ambayo sitakuwa na stress.
Mm.
Kwa hiyo nikachagua kukaa kwenye perfume.
Mm.
Mpaka leo nauza perfume na ninafuata nje ya nchi, naleta pale nauza. Kiukweli namshukuru Mungu, ndio maana niko hapa kuwatia moyo wale ambao wanafikiri hawawezi kufanya biashara.
Mm.
Mm.
Biashara unaweza kufanya hata kama wakati ambapo uko nyumbani.
Mm.
Biashara ya perfume nzuri kweli.
Mm.
Yaani unaweza ukakaa tu ukapiga picha, ukaposti mtandaoni, ukaweka bei yako, watu wakakupigia simu, ukawauliza uko wapi, niko sehemu fulani, ukarequest boda ya mzigo, akakupelekea hela yako, akakutumia kwenye lipa namba.
Mm.
Nani miaka mingapi sasa hivi toka umeanza hiyo biashara rasmi?
Hii biashara rasmi mpaka sasa hivi nina miaka 11 hapa.
Wacha.
Kwa hapa da, hapa ya perfume.
Mzoefu.
Si ndio? Miaka 11.
Hapa da.
Ah, mzoefu sasa.
Lakini Dodoma nilianza, lakini nilikuwa nachanganya na vipodozi vingine kwa maana ya lotion, hair treatment na vitu vingine kama hivyo, scrub, sabuni, mafuta ya nywele.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikaona sasa sitaki tena hizo. Nikatoa zote. Japo nilifanya kwa muda mrefu pia kwa muda wa miaka 10, lakini nikatoa, nikabaki na perfume tu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nauza perfume za kila aina, kila size, perfume za ndani, perfume za mwilini, perfume, spray, splash, yani hivyo.
Mm. Ese.
Kwa hiyo napatikana tu pale Kariakoo. Kama mtu ana shida ya kutaka kujua biashara, anataka kupata ushauri. Mimi kweli sijasoma, lakini nina uzoefu kwa sababu ya yale ambayo nimekutana nayo mengi.
Mjanja.
Na nika
Na nataka uwape ushauri pia wanawake ambao wamekuwa ni waoga kuthubutu, wanatamani pia kuwa wafanyabiashara kama wewe.
Wanawake.
Kitu ambacho nimegundua, wewe una uthubutu sana, huogopi, wewe sio muoga ukiwa unataka jambo lako.
Yaani una riski
Kweli
Yaani wewe uko tayari kufanya jambo lolote ili mradi uweze kutimiza kile ambacho unataka kukifanya kwa wakati huo, hata kama hujui matokeo yatakuwaje.
chochote.
Na ndio maana uliweza kuuza mpaka duka ukaenda Dubai, kwa sababu kuna ule uoga kwanza, mimi sina
kabisa.
Sasa nisipofanikiwa.
support yoyote, nitaanzaje? Nikienda kule what if nikipata hasara, nikadhulumiwa.
Nikipigwa.
Kwa hiyo kunakuwa na ule uoga mwingi, lakini wewe umekuwa na uthubutu sana bila hata kufikiria kwamba naweza nikakutana na vikwazo fulani. Yani kiukweli, yani ni bonge moja la inspiration. Hata mimi pia personally umeni inspire kwa hiyo story yako. Yani ule uthubutu ule wengi tunaukosa.
Sio rahisi. Unawaambia nini wanawake na watu wote actually ambao wanatusikiliza na kututazama?
Kiukweli sio wanawake tu, Sio wanawake tu, hata vijana. Kuna mtu amemaliza chuo, ninao wengi naofahamu, amekaa tu nyumbani anaogopa kuanza. Anafikiri kwamba lazima awe na mamilioni ya pesa ndio aanze. Mimi nawatia moyo kwamba waanze biashara na kile walichonacho. Hata kama una shilingi 50,000 inakutosha kuanzia hapo. Na washauri wanawake wasikae nyumbani waombe ombe hela, wataomba na vitu ambavyo wanawake hawatakiwi hata kuomba. Inatakiwa wewe mwenyewe ukifika unajua hizi ni siku zangu, unachukua sasa unaenda kuomba mpaka unaomba hadi hela ya pedi, sio kitu kizuri.
Mpaka hela ya pedi.
Kwa hiyo mimi nawaomba wale ambao wanaona kabisa kabisa, yani hatuwezi hata kuanzia namna gani tunaweza, naomba tu wanitagi. Mimi naitwa Liclay Perfume. Napatikana Kariakoo, mtaa wa Mafia na Jangwani.
Wewe fanya hivi.
Ndio.
Kama uko tayari, wape namba yako ya simu, watakupigia, watakuuliza maswali zaidi.
Ndio.
Nina maswali mengi kutoka kwa kina Melina Saidi, Emmanuel Mapunda, namuona Goodluck Bereda, mtoto wa mzee pande za Kome, mti wa dhambi, Sibu Chosa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tupe namba yako ya simu.
Mimi namba yangu ni 0759 10 94 94. 0759 10 94 94.
Sio tena ndo tunakupigia simu tena tunakuuliza mambo tena unasema unatugeuka.
Hapana, hapana. Kufundisha biashara mimi sitoi hela. Labda ukifanikiwa uje unikumbuke mwenyewe, lakini sio kwamba mimi tena.
Kweli.
Kuna wengi tu wamekuja pale kwangu ambao wananifahamu, wanaendelea vizuri.
Na unawapa
Nawaambia chukua hii, fanya hivi, fanya hivi,
ndio hiyo simu imeanza kuita.
Ndio
ndio zimeanza kuita.
Asante. Sisi tunakushukuru sana Mariam kwa kufika hapa na kushare story yako nzuri yenye kuhamasisha. Kiukweli tena tutakualika tuje tuzungumze masuala mengi ya kutufundisha kuhusiana na biashara sasa zaidi.
ya biashara.
Maanake leo tumeangalia story yako binafsi, safari yako ulipotoka mpaka ulipofika.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo elimu ambayo majirani wanatamani kujifunza kutoka kwako tunataka pia tuipate hapa kwenye Jirani.
Ndio.
Kwa hiyo tutakualika tena.
Asante sana.
Sawa.
Nawashukuru.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.